Amplifier Clouds FM on your radio baby. Page number 4 ndo hii tunamalizana nayo, lakini nimeiona message ya Ali Katima anasema Millard Ayo, Yahya Njenge inabidi aongezewe muda. Anakuwa anasikika muda mdogo sana kwenye Amplifier. Ikiwezekana pia afanye page 3 na page 4. Okay Ali.
Hivi na yeye anayaweza.
Nimeona pia kuna mrembo anaitwa Halima Dadesi, Halima Dadesi kutokea Singida. Anasema Yahya huwa namkubali sana na nahakikisha sikosi. Hata kama niko chuo nitatumia earphone kumsikiliza.
Ah, Yahya.
Page number 3 hiyo.
Yaani mimi nikiwa mkubwa, hapa nilipo ni mkubwa, lakini nikiwa mkubwa ninavyotaka niwe kama Yahya. Nikufikie.
Fikia Frida hapo.
Hatari Yahya.
Mimi nimeipokea hiyo Frida.
Hamna mwingine huko ametuma message kusongelea vizuri utakuwa ungekutana.
Kuna Shamira Abdul. Anasema Yahya anajua sana kuelezea. Okay. Bana watu
Ah, Shamira.
watu
Basa.
Yule wa mwanzo alikuwa anaitwa nani?
Ali.
Ali nani?
Ali jina la pili nimesahau. Sasa nimeingia kwenye DM ya Shamira sasa hivi. Nimeingia kwenye DM ya Shamira. Message ni nyingi sana kusema kweli. Na pole kama nitakuwa nimeshindwa kusoma message yako kwa leo. Yeah, you know mambo mengi. Message ni nyingi sana. Shukrani sana kwenye countdown ya Amplifier. Right down ni time ya page number 4.
Oh yeah.
Yes, page number 4 Millard Ayo na Frida Amani tunaisimamia hapa na ni kuhusiana na tatizo la kipara. Kwenye page number 4 ya Amplifier leo ni gumzo na maswali kuhusiana na kipara. Unajua Muhimbili juzi kati wamesema kwamba wako tayari kuotesha, kutoa huduma ya kuotesha nywele hapa nchini Tanzania. Na miongoni mwa watu ambao watahudumiwa kwenye hiyo huduma ni pamoja na watu wenye vipara. Yeah? Sasa maswali pia ni mengi of course. Hapo hapo ndo likaibuka swali la hivi ni kwa sababu gani yani kipara imekuwa ni shida sasa hivi.
Yaani wanapata watu vipara sana kwenye umri mdogo.
Na watu wanapata vipara sana kwenye umri mdogo. Sasa ni kwa sababu gani vijana wanapata vipara wakiwa na umri mdogo? Yaani watu wanapata wakiwa vijana.
Zamani walikuwa ni watu wazima sana.
Zamani anyway, kwa ukisikia mtu mwenye kipara au ukiona mtu mwenye kipara mara nyingi unaona ni mtu ambaye umri ushasogea kitambo.
Kwa mwanamke?
Kwa mwanamke sijai kuona mwanamke mwenye kipara.
Inawezekana ni mimi.
Unataka kunichanganisha eh? Mwanamke mwenye kipara sijai kuona.
Watakuwepo.
Kweli? Unajua ni wanawake wachache sana ambao wananyoa. Wanawake wengi wanasuka, wanawake wengi wanavaa mawigi. Sema hili ni swali ambalo anyway, tuanzie kwa nani? Tuanzie kwa daktari. Nadhani tuanzie kwa daktari.
Okay.
Kwanza kabisa suala la wanaume kuota vipara si jambo liloanza leo. Ni jambo ambalo limekuwepo kwa vizazi na vizazi, na ni kitu ambacho takwimu zinaonyesha takriban katika kila wanaume watano mmojawapo anaweza kupata nini? Anaweza kupata kipara katika wakati fulani maishani mwake, na kwamba uwezekano wa kupata kipara huwa unaonekana mtu akiwa na umri mdogo kabisa, anaweza anaanza kuona dalili zake mapema. Kuanzia yani ile muda ambapo balehe inaishaisha ujana ndio unaanza miaka 20, 21. Wengi ambao wanapata vipara wanaanza kuona dalili za kwamba nywele sehemu fulani zinaanza kuwa dhaifu, na hii ni kutokana na kwamba ndio upara unavyokuwa. Upara unavyotokea ni kwamba utaratibu wa kawaida wa mzunguko wa ukuaji wa nywele huwa unakuwa umevurugika. Kwa sababu nywele tunategemea, nywele ni muungano wa chembe hai kama ilivyokuwa kitu kingine chote miilini mwetu, na kwamba kila chembe hai huwa inazaliwa, inakuwa, inakufa. Sasa kwa mzunguko fulani, kwa wakati fulani. Sasa kinachotokea kwenye kipara ni kwamba huu muda unakuwa kidogo unafupishwa wa namna ambavyo chembe hai inazaliwa, inakuwa na inatakiwa ife, unapunguziwa muda wake, hii cycle, huu mzunguko. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba zinakuwa kwa muda mfupi, alafu zinataka zife au zinaanza kupata udhaifu. Kwa hiyo unakuta nywele sasa inaanza kuonekana ikiwa inaanza kuwa ni nyembamba zaidi, inaonekana ikiwa Ni laini zaidi, na baadaye unakuta mtu kabisa zinakuwa hazioti, yani huo mzunguko waga unakatwa kabisa. Kwa hiyo hiyo ndio kinachotokea. Sasa sababu inayopelekea ni nini? Sababu ziko nyingi, ila sababu kubwa kabisa kwa takriban 95%, ni katika kila watu 100 wenye kipara, watu 95 sababu yake huwa ni moja, ambayo hii ni sababu inayotokana na homoni ya kiume ambayo inaitwa androgenic hii au androgen, ambayo hii ni homoni ya kiume ambayo ndio inapelekea mwanaume awe mwanaume, si ndio? Kama wanawake ambavyo wana homoni ya kike inaitwa estrogen, wanaume wana homoni ya kiume inaitwa androgen. Sasa sababu inayopelekea kipara kwa wanaume wengi takriban 95% ni hii homoni, na inapelekea kipara ambacho huwa kinatamkwa kitaalamu kama androgenetic alopecia. Androgenetic alopecia ni kwa sababu ukiona genetic hapa maana yake ni kwamba pia ni changamoto inayorithika, kwamba kwenye familia, kama kwenu kwenye familia kuna watu wana kipara wanaume, maana yake uwezekano wewe kupata pia ni mkubwa, kwa sababu hii hali huwa inarithika, na lugha yake nyingine ni male pattern baldness. Kipara cha aina hii huwaga kina uwezo, yani unaona kabisa na mtu anahisi kabisa kwamba hapa anapoteza nywele juu hapa kwenye utosi au pembeni huku kwenye kichwa huku karibu na masikio kuzunguka, huwaga ina pattern, ndio maana inaitwa male pattern baldness. Na hii sababu kama nilivyosema inatokana na homoni ya kiume, yani androgen, na kwamba hii hali huwaga inarithika, na ndio maana watu wengi wanapata, na wengi huanza kuonyesha dalili ya kupata hii hali wakiwa na umri mdogo wa kuanzia miaka hiyo 20, 21. Kwa hiyo tunaposema kwamba sasa hivi vijana wengi zaidi wanapata vipara, pengine ni kwa sababu sasa kijenetiki, sasa kwenye chanzo chetu cha kijenetiki tayari wazee wengi au wazazi wengi tayari wana hii kinasaba cha urithi wa kipara. Kwa hiyo sio sababu ya vitu vingine kwamba sijui ni amejichua sana ujanani au vipi, hapana, ila sababu kubwa inaweza ikawa ni ile genetic pool iliyopo kwetu. Sababu sio hizo tu, kuna sababu nyingine ambazo nazo huweza kupelekea mtu akapoteza nywele, yani akapata kipara. Kwa mfano matumizi ya dawa mbalimbali, kwa mfano matumizi ya dawa za kutibu saratani, yani zile kimo zinaitwa, matumizi ya dawa fulani fulani za kutibu vini vya maradhi aina ya fungus zinaweza kupelekea mtu akapoteza nywele, dawa fulani fulani za kutibu wale ambao wana changamoto fulani fulani za kinga ya mwili, yani dawa ambazo zinajaribu kukabiliana na hizo hitilafu za kinga ya mwili, dawa ambazo zinatumika kwa watu ambao wana changamoto ya kutokugandisha damu. Kwa hiyo dawa ziko fulani, kuna dawa ambazo tayari zinafahamika ambazo hizi zinaweza kupelekea mtu akapata madhila ya kupoteza nywele. Kwa hiyo hii pia ni sababu.
Tukae kama watu.
Oh yeah.
Hayo ni majibu ya Daktari Isaac Maro.
Ile hiyo alopecia ameitaja hapo, unajua nani anayo Marekani? Mke wa Will Smith. Ndo maana ananywaga kile kipara all the time.
Ah, okay.
Yes. Kwa wanawake wapo. Nimewataja wa nje ili Watanzania wasini. Yaani wasifanye chochote cha hasira.
Wasideal na wewe. Okay, hivi sema, lakini Frida mara nyingi unavaa kofia zako unakuwa umegeuza nyuma.
Unataka kusemaje?
No, yani sehemu ya komwe huwaga haionyeshi.
Nalo?
Ah, no, sio yani sio sizungumzi, mimi nataka kuzungumzia kipara labda.
Kipara sina uhakika, lakini komwe.
Eti sina uhakika.
Komwe nimebarikiwa mashallah.
Hivi kwani kuna mtu ambaye ana komwe? Komwe si hii sehemu ya mbele.
Ah, mimi na ana komwe. Umemwangaliaga?
Kwamba na nini?
Ana komwe, yani uso wake umekaa umenyoka yani. Kuna watu hawana. Yani unajua komwe, yani ni nywele inapoanzia. Sema sasa hivi siwezi kutoa kofia kwa sababu itaonekana sana. Lakini komwe mimi najua ninalo.
Frida bana.
Ila kuna wale watu unakuta nywele inaanzia hapa katikati. Na ni mwanamke amesuka lakini sasa amesukia hapa. Wengi wao wenye hiyo pia unakuta anavalia juu, anaweka zile bangs hapo, unaona nywele zake zimefika mpaka kwenye macho hapa. Tunajua.
Sema nini? Hapo kwenye vipara. Kwenye vipara. Kuna watu ambao vipara vinawapendeza sana.
Kweli? Wanaonyoa au inawabidi?
Ambao wananyoa sasa, yani ambao wananyoa, wanapiga madongo. Inatoka dongo hiyo. Kitu kinang'aa. Nimeona hata Neo ananyoaga kipara.
Yule ana kipara yule.
Afa sana anazimalizaga sana nywele zote, namaanisha hivyo.
Yeah, Bien wa Sauti Sol.
Bien wa Sauti Sol, lakini Idris Sultan pia.
Yule ana kipara Idris.
Kipara na kinakaa tu fresh yani kama mtu.
Inategemea.
Pep Guardiola.
Pep ndio.
Pep ndio.
Pep chake pia kinavutia vutia. Sio, yani sio vibaya lakini kuwa na kipara. Wanasema pia watu wenye kipara wana akili sana. Wanasemaga hivyo.
Vin Diesel pia. Para yani linakaa kama mtu yani. Ananyooka vizuri. Akinywa afro yule tutamkataa.
Sasa sijai kuelewa kwa nini wanasema watu wenye vipara wana akili na wakati wanasema akili ni nywele. Yani it has dunia ina confuse. Very confusing. Sijai kuelewa.
Noma sana, noma sana, noma sana. Wasanii gani wengine wana vipara Tanzania? Watu gani maarufu?
Ambao wana vipara? Najaribu kuwakumbuka kumbuka bado sijamjua.
Kuna mtu anasema Shaffih Dauda pia kipara kitampendeza.
Si anacho tayari au?
Shafi ana kipara?
Basi sijui.
Yeah.
Mbosso? Mpoto? Sawa. Mbosso ana ila Mpoto. Kipo.
Mpoto sema nani amesuka?
Lakini kipo.
Kweli?
Kipo. Ubaya ni wa kipara utake usitake nitaonekana.
Bana, hiyo ndio page number 4 kwa leo.
Oh yeah.
Tunamalizana hivyo au sio? Amplify nyingine utakutanishwa nayo kesho saa 10 jioni mpaka saa 12.
Oh yes.
All right?
Oh yeah.
Mimi naitwa Millard Ayo.
Mimi naitwa Frida Amani.
Yes, sir. Ukitukosa kwenye radio utatupata kwenye internet at Millard Ayo, MILLARDAYO.
Oh yeah.
Yeah.